الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم أصلح بلاد المسلمين، اللهم أصلح معيشة المسلمين، وأصلح معيشة المسلمين في burundi خاصة وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمانة والسلامة والإسلام يا رب العالمين في burundi، ونسألك يا رب العالمين أن ترزقنا معيشة طيبا راحة، وتجعل خير عمرنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيته يا رب العالمين. ولا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، أنت الكريم يا رب العالمين، فأكرمنا وأنت الرحمن فارحمنا يا رحيم يا رب العالمين. أنت نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أعد الفوز للمتقين، حيث قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah tukukaribisheni tena mara nyingine tunako kipindi cha halaqah yetu insha Allah, halaqah ya tawhid, ambayo tunakumbushana sote, tunakumbushana tawhid, kwa sababu tulisema kwamba tawhidi ndio ilmu pekee ambayo inafanya na vitendo visipokelewe pia unavyofanya inavyostahili. Na tawhid inatofautisha sisi Waislamu na Wakristo na Wayahudi, na tawhid inatofautisha sisi na makafiri, na tawhidi ndiyo itatofautisha daraja za pepo insha Allah. Kama tulivyoendelea, kwanza tulianza wakati uliopita kwamba tulikuwa tunatizama atharu al-iqrar bila ilaha illa Allah, athari au alama au vinyemeleo ambavyo vinaonekana kwa mtu ambaye ameamini la ilaha illa Allah, ameamini na amesimama kwayo. Na tulisema kwanza ya kwamba athari ya kwanza, ukitaka kujua kama wewe kweli athari ya la ilaha illa Allah inafanya kazi, number one, namba moja itakuwa la yakunu dayiqun nadhar, hautakuwa na ufinyo wa mtazamo, yani hutaona kitu kwa kutizama kwa mtazamo uliokuwa mfinyu. Na kwa kusema hii haiwezi kueleweka zaidi isipokuwa kutoa mfano. Kama mwanzo nilitoa mfano nikasema kwamba unamkumbuka Mtume Musa alayhi salam, kwa sababu kila mmoja anajua hiki kisa. Alipowatoa Banu Israil kutoka Masri, akawa akielekeza huko Mwenyezi Mungu alikomwelekeza awapeleke, ikawa hawana budi wamefika mwisho wa mpaka wa Masri ambapo pako Bahari Nyekundu, na jeshi la Firauni likiwa likija, basi Waislamu waliokuwa na Nabii Musa alayhi salam au Banu Israil waliokuwa na Nabii Musa alayhi salam wakasema inna la mudrakun, hakika kweli wametufikia na watatuchukua na tumekamatwa, yaani mambo yetu yamekwisha kabisa. Wengine wakaanza lawama, wewe ndio umetuleta hapa wewe Musa na Mola wako. Angalia sasa, na wanaona jeshi linakuja. Musa aliwajibu nini? Kutokana na upeo wao kwa kuamini la ilaha illa Allah, waliona kwamba wamehilikika, wameisha. Lakini Musa alayhi salam alitumia muono wa la ilaha illa Allah, akawaambia sivyo hivyo, kalla, sivyo hivyo, Mola wetu yuko pamoja na sisi, Mola wetu yuko pamoja na sisi. Ni kitu gani kimemfanya Musa alayhi salam kuona kwamba hawatawafikia? Ni muono wa la ilaha illa Allah. Vipi? Mbele kuna bahari, hakuna nafasi ya kukimbilia na jeshi liko hapo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwambia watoe waja wangu wapeleke kule, akajua kwamba moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atatukinga. Akaona kwa la ilaha illa Allah, yani imani ya la ilaha illa Allah. Yani wewe ukiwa unaamini la ilaha illa Allah, basi wewe unapofikia upeo wa mwanadamu hapo unaweka ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona, unaanza uwezo wa Mwenyezi Mungu mwanzo unaendelea, lakini ikifika penye ambapo ndio hapo unasema afawadu amri ila Allah, unamaliza hapa nafasi ya Mungu. Sasa je, utakata tamaa? Hapana, kwa sababu muono wako unakwenda mbali, ndio unakuwa muono unakuwa sio mfinyu katika jambo au katika mambo. Namba 2 tukasema kwamba yasha min al-iman bihadhihi al-kalima fi an-nafsi min al-anfa wa 'izzatu an-nafsi ma la yaqumu dunahu shay, ambapo mtu akiwa na la ilaha illa Allah, akiwa na nani iko anaamini la ilaha illa Allah na amekiri la ilaha illa Allah, basi katika nafsi yake huwa ndani ya nafsi yake uoga wa udhalili, yani uoga nini wa udhalili, na wala hapiganii utukufu wa nafsi. Yani yeye anakuwa kwamba yani mtu huyo subhanallah, yani inakuwa yani yeye anaoga, lakini uoga wake sio uoga wa kusema kwamba wa kutafuta nani uoga wa nani wa kutafuta nani utukufu wa nafsi yake, inakuwa hana uoga, li'annahu la nafi'u illa Allah, hamuogopi mtu, unaona, ila ana uoga, lakini uoga huo sio uoga wa kusema kwamba anaweza akafanya nini kukata tamaa, lakini iko na uoga na ile kumkupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haogopi mtu mwingine, na anapofanya mambo hatafuti ukarimu wa nini wa nafsi yake, utukufu wa nafsi yake. Yaani moja kwa moja kirudi katika darasa tumeshaona kwamba yeye anakuwa amefanya huu uoga anakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na utukufu anatafuta utukufu wa akhera, atafuta utukufu wapi? Wa duniani, kwa sababu anamjua la nafia illa Allah wala darun illa Allah, Hakuna mwenye kunufaisha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, na hakuna mwenye kudhuru isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Wa huwa al-muhyi al-mumit, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhuisha na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufisha. Kwa hiyo yeye katika nafsi yake anakuwa nini? Hana uoga, hana uoga. Mwenyezi Mungu anampa nini? Kutokuwa na uoga, kutokuwa na nini? Na uoga, samahani, kutokuwa na uoga wa kuogopa mtu au kitu chochote kile, ila uoga anao ni uoga kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu tu ndiye akiamua jambo limkamate limfikie linamfikia, na Mwenyezi Mungu tu anapompa jambo la kheri hakuna kulizuia, na akilizuia hakuna kulimpa. Yani huyo ndio anakuwa namba mbili, ambapo ni athari ya la ilaha illa Allah anakuwa nayo. Ya tatu, yanshau min al-iman bihadhihi al-kalima ma'a anfihi an-nafsi wa izzatiha tawadu' min ghairi qil wa tafu min ghairi kibr. Na huwa anakuwa ana uoga, lakini uoga wake anakuwa amesimama kwenye utukufu wa nafsi yake kunako njia ya Mwenyezi Mungu. Yani anakuwa yani pamoja kuwa tunaona mwanzo kuwa na uoga, anamokupa Mwenyezi Mungu sasa, lakini hapa ikifikia ya kitabu cha Mwenyezi kinachezewa shere, dini ya Mwenyezi Mungu inachezewa shere, hapo nakuta hana uoga, anasimama kwa utukufu kwa kutetea la ilaha illa Allah. Na anakuwa tena pia anakuwa na udhalili kwa watu, udhalili yani tawadhu, udhalili, kujidhalilisha au kujiweka chini. Maana Kiswahili cha tawadhu ndio kipo, lakini ni udhalili bila kuwa kwamba amejifanya na mdhalili kwa viumbe. Ana udhalili, anajiweka chini, sio kwamba anajiweka chini kuwa ni mdhalili kwa viumbe, hapana, lakini anakuwa ana udhalili wa kurahisishia watu. Watu inakuwa ni vyepesi sana kuzungumza naye, watu inakuwa ni vyepesi sana kumuona, yani inakuwa kila mtu anajihisi kwamba anaweza kazungumza na huyu mtu, anaweza kuona mawasiliano na huyu mtu. Ndio udhalili huo anakuwa ana watarfa'u min ghairi kibr. Na wakati na anasimama kidete, anaposimama anasimama bila kiburi, yani maana yake anasimama kwenye ukweli, lakini hafanyi kiburi. Na ukimwambia mambo mengine, alhamdulillah, anaweza kusikiza kufika kwenye la ilaha illa Allah, kwenye dini, kwenye Uislamu, kwa Allah, kitabu cha Mungu au mtume, masahaba, hapo anasimama, lakini bila kuwa na kiburi, ila anasimama. Yani hii anakuwa ni athari ya tatu ambayo mtu anakuwa anayo wakati yeye ni mtu ambao ufasa la ilaha illa Allah niamini na anajitahidi kuishi kwayo na kutekeleza la ilaha illa Allah. Namba nne, almu'min bihadhihi alkalima, mwenye kuamini neno hili la ilaha illa Allah, yaalamu ilma alyaqin, anajua elimu ya fika, anajua elimu ya uhakika isiyokuwa na shaka ndani yake, annahu, kwamba yeye au kwamba la sabila ila najati wal falah, hakuna njia ya kufikia uokovu, kuokoka, wasalaha na kufaulu, illa bitazkiyati nafsi, isipokuwa kwa kuitakasa nafsi yake. Kuitakasa vipi? Kwanza unaitakasa na shirki, pili unaitakasa na maasi, tatu kisha nafsi yako unaikuza na kuipamba na kuipa nguvu na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu salih, na vitendo vyema. Amalu salih inakuwaga ni namna gani? Alhamdulillah, kwa sasa sikupata muda wa kuweza kuisherehesha hii vizuri. Amalu salih, kitendo kizuri, haitokuwa amalu salih, haiwezi kuwa kitendo kizuri, haiwezekani kuwa kitendo salih illa isipokuwa awalan bima sharaa Allah, iwe ni vile Mwenyezi Mungu amevyosherehesha, Mwenyezi Mungu amevyoamrisha, Hicho kitendo ukifanye kama vile Mwenyezi Mungu amevyoamrisha. Hiyo namba moja. Pili, wa yakuna al-ikhlas khalisatan lillahi wa ibtigha'i wajhi. Kitendo hicho kitapaswa kuwa umekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia unatafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amalu salih. Ya kwanza iwe kama vile Mwenyezi Mungu amevyoamrisha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendee aabudiwe isipokuwa kama vile amevyoamrisha. Mbili, kitendo kiwe ni kina ikhlas lillah wa ibtigha'i wajhi al-karim, kuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, wa mutaba'atu rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo au mafundisho kama Mtume Muhammad alivyotufundisha kufanya. Kwa nini kitendo kiwe salihi lazima kiambatane na hivi vitu vitatu vikubwa sana kwenye kitendo chote, kitendo kiwe kiko salih? Kwa sababu lazima kwanza iwe Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, kwa Mwenyezi Mungu akiamrisha ukifanya, na sasa unafanya kama Mwenyezi Mungu ameamrisha. Pili, inakuwa ikhlas, unafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu innamal a'malu binniyati, kitendo ni kwa nia, na Mwenyezi Mungu anasema man amila amala, kama atafanya kitendo fa ashraka fihi ma'i ghaira, akanishirikisha katika kitendo hicho ma'i ghairi, mtu mwingine, kitu kingine au aina yote ile, taraktuhu wa shirka. Mwenyezi Mungu anasema namuacha yeye na mshirika wake. Maana na Mwenyezi Mungu akubali kushirikisha. So pia inakuwa pia inadili kwenye nia, unakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, inakuwa mpako mutabaatu rasul, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa je, unaweza kusema haya mambo mengine, kuna mambo mengine unakuta mfano eti Qur'ani ya kusema, hadithi ya kuyasema. Sasa mambo hiyo vipi? Nitajua vipi mambo haya hayako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hayako katika njia yake, hayako katika mafundisho yake, au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hili tunaweza kuweka katika sunna au tukaliweka bid'a. Kwa sunna nataka ujue fika vyema amalu salih, kitendo kilichokuwa salih utakijua aje? Kwa kitu cha kwanza ni hivyo vitatu. Moja, ukifanya hicho kwa kufanya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, iwe kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Mbili, umtafuta yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unatafuta ridhaa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tatu, mutabaatu rasul. Fahiyo mutabaatu rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwanza dalili iko wapi kwanza ya kufuata hiyo? Maana nakumbuka mwanzo tulisema wa maarifatu al-abd wa maarifatu al-abd bin al-insan bil adilla, na mja lazima ajue maarifa au elimu, maarifa ya dini yake bil adilla, kwa dalili. Sio ukae wewe unakaa unafikiria nadhani ni hivi na unafikiria unakuwa la, lazima pawe pako dalili. Basi hiyo dalili utajuaje ikiwa unataka kufanya kitendo saleh kwamba hiki je Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikifanya? Umeona? Sasa kama kukifanya kweli alikifanya vipi? Ikiwa kukifanya hiki, je, hiki kitendo kiko katika vile vitendo ambavyo vinawezekana kinaruhusiwa kufanyika, kiitwe sunna au kiitwe katika ibada, au hakifanyiki kikifanya kitaitwa bid'a? Utajua vipi? Kwanza bid'a nini na sunna nini? Sunna maana yake njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafunzo au amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mwenendo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huo tunaupata kwa njia ngapi? Ya kwanza kauliya, anapaswa kuwa ni kauli alizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuambia fanyeni hivi.
Au ni vizuri mfanye hivi. Akisema ni vizuri mfanye hivi inakuwa ni mandub, yani ni vizuri kukifanya. Na mtu akishafanya hivi, yani tunaita ni sunna kaulia, inakuwa nifanye nini? Sunna ya kauli, sunna ya kauli. Njia ya pili tunaipata fi'liya. Fi'liya maana yake kivitendo. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pako vingine vitendo amevitenda lakini hakusema. Na masahaba radhiyallahu alayhi wakamuona anafanya, kisha wakafanya, ni sunna. Ikiwa inaonekana Mtume Muhammad kafanya, basi na wewe unafanya nini? Unafanya. Kwa hiyo mfano tunapenda kuogoza watu. Mfano kidogo pako na nini? Katika salatu al-Juma, na kwa mfano mchezo tunakuwa tunasali sunna baada ya salatu al-Juma. Lakini utakuta kuna wenye maswali mbili na wengine wanaswali nne. Ni mfano. Mfano katika kuelekea mfano chini ulete vizuri. Kuna wenye maswali rakaa mbili na kuna maswali rakaa nne. Huyu wa mbili ambaye lazima swali nne na huyu wa nne ambaye swali mbili. Sasa inatoka wapi? Hii inatoka vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali mbili. Fi'liya, umeshasikia sasa? Fi'liya aliswali nani? Rakaa mbili. Unaona? Na akasema swali nne. Kaulia alisema fanya swala ni swala nne. Sasa yani swali mbili na akatuambia tuswali nne. Unaona? Sasa wewe ukifanya mbili unafanya sunna kaulia. Yaani unafanya sunna fi'liya, kitendo. Ukiswali nne unaswali sunna kaulia. Yaani ni sunna zote. Yaani yule Mtume Muhammad amesema. Umeona? Unaweza kuswali hii au kuswali hii, yote ni sawa sawa. Umeona? Yaani hapo usije ukaanguka katika ukishajua makundi haya yanakusaidia sana kuzijua sunna. Na ya tatu tunaita takririya. Yaani au takriri au takriri. Hii takriri inakuwa vipi? Maana yake Mtume Muhammad kakiri kitu kimefanywa mbele yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakiri au hakusema kitu, au hakufanya nini? Hakusema kitu. Hiyo inakuwa nini? Sunna fi'liya, yani takririya, yani inakuwa kwa sababu Mtume Muhammad kakiri. Umeona sasa? Hapo mwisho ndipo pako sunna yani kauliya, alafu pako nini? Fi'liya, pako takririya. Je, sasa hizi ndio sunna tu? Pako nyingine sasa. Sasa hizi zinakuwa ukitekeleza hii tunasema sunna fi'liya, hizi zote tatu. Sasa pako nyingine nasema sunna tarkiya, sunna ambayo Mtume Muhammad hakufanya, maana tarkiya, yaani Mtume kaacha ile sunna hakuifanya. Sasa hivi wewe kama hutafanya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautafanya kitu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umekiacha kukifanya kwa sababu ukifanya umefanya sunna. Na ukifanya chenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwambia ni sunna, au alifanya ni sunna, au alikipasisha au alikiri ni sunna. Umeona? Sasa maana yake sunna iko na mbili, fi'liya wa tarkiya. Hii tarkiya ni kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukifanya. Kama hutofanya sunna kufanya, ndio hiyo ni sunna. Je, na ukifanya kitu na fi'liya tunalifanya, kitu utafanya alichokifanya na chenyewe ni nini? Ni sunna. Sasa nitajua vipi amali salih kama hii amali yangu ipo katika bid'a? Nitaijua vipi? Nataka nikupe mfano mdogo na nikuachie wazi. Mfano kidogo. Leo tuchukue mfano microphone. Microphone msikitini. Sasa tuna microphone. Sasa tunasema kweli microphone watu wasimame msikitini sio vipi tutanipiga nini? Lakini utajua vipi? Namba moja, pako maswali yanapaswa kujiuliza. Namba moja, je, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu hiki, kitendo hiki, neno hili au ibada hii ilikuwa inawezekana, ilikuwa ipo? Kitu kilikuwa kipo? Au hiki kitendo kilikuwa kipo? Au uwezekano wa ibada hii ulikuwa upo? Unaona? Ukipata jibu ndio. Sasa swali la pili, kulikuwa kuna kizuizi cha kumzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifanye? Ukipata jibu hapana, umeona, cha kwanza kiumeni ndio kilikuwa kipo, ndio pako uwezekano, ndio hiyo ibada ilikuwa inawezekana. Alafu Mtume Muhammad sallam hakuifanya, ndio hakuifanya. Sasa je, inakuja kwa nini? Kwa kuna kitu kinamzuia kufanya. Ikiwa palikuwa kuna kitu kinamzuia kufanya, hapo unasema sasa ile sababu iliondoka. Ikiwa haikuondoka mpaka yupo baadaye masahaba labda iliondoka wakikifanya, tena unaweza kukifanya.
Lakini ikiwa Mtume Muhammad hakuna kizuizi cha kumzuia kufanya hicho, kisha akafanya nini? Hakukifanya. Alafu tunatizama, je, palikuwa pako manufaa ya kukifanya? Ukipata jibu ndio, maana yake hicho kitu kwa au hicho kitu au hicho kitendo au hiyo aina ya ibada ilikuwa ipo, ilikuwa ina manufaa, na mambili ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa kuna manufaa ndani yake. Alafu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuifanya, hakuna kitu kimemzuia. Ukifanya kitendo hicho, ndugu yangu Muislamu, ni bid'a. Ukifanya kitendo hicho ni bid'a. Sasa ni mfano itakuwa vipi? Unaona bid'a vipi? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Mtu atafanya kitendo au alete jambo jipya, ikiwa ni kiibada, ikiwa ni kitendo ndani ya dini, kitu ambacho hakimo ndani ya mafundisho yetu, mafundisho ya Kiislamu haya, sunna ya Mtume Muhammad sallam, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hakimo basi ukakifanya, na Mtume Muhammad sallam wakati alikuwa kipo na hakuna kitu kilimzuia kukifanya, na manufaa unaweza kuwa yapo, basi ujue kwamba hiki kitu kitakuwa ni nini? Ni bid'a. Sasa maana yake kitendo chako kikiwa saleh, kwanza ukikinga na nini? Na uzushi ndani yake. Kikinga na nini? Na uzushi. Pili, hiki kitendo au ya ibada iwe chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Tatu, hii ibada iwe umefanya nini? Umemkusudia Mwenyezi Mungu peke yake na unataka Mwenyezi Mungu akuridhie. Na kitendo hiki kiwe kiko nini? Chini ya mfumo au njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamfuata yeye. Ukifanya hivyo ndio inakuwa amalu salih. Sasa ndio nakwambia, anasema namba 4, ya'lamu ilmu al-yaqin annahu la sabila ila an-najat wal falah, anajua elimu yakini kwamba hakuna njia ya kufanya nini ya kuokoka na kufaulu illa bitazkiyati nafsi wal amali salih, kutukuza nafsi yako. Na nafsi unaitukuza vipi? Ndio maana unasema aslamtu lillahi, umejisalimisha kwa Mungu. Maana yake nafsi yako inakuwa inapokea yale Mwenyezi Mungu kaamrisha, Allah kaamrisha, Mtume kaamrisha, unasema huwa sam'an wa ta'a. Unaona basi, wal amalu salih, na vitendo vyema. Na hii katika amalu salih ni kwamba ukifanya dhambi unakubali kubakia dhambi, unakimbia kuhukumu pia kufanya toba. Yaani hiyo ndio tazkia tu nafsi. Kabla Mwenyezi Mungu asema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, yani kafaulu mtu ambaye kaifanyia tazkia nafsi yake, na amefeli mtu ambaye hakufanyia nini, ameiweka chini nafsi yake mtu ambaye hakufanya nini, hakuitakasa. Sasa inapaswa lazima uitakase nafsi yako kwa tauba, kwa samaa wa taa, yani kwa unyenyekevu, yani vyote nafsi yako. Alafu kisha na amalu salih, na amalu salih ndio wangu Muislamu, kwa kifupi, kwa mbio mbio, yani hutajiwa vitabu vingi kujua mbio mbio kitendo chako kio Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Pili, kitendo chako kinamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka ujue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka ridhaa zake. Tatu, iwe katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu na ukinge kuweka uzushi ndani ya ibada. Ukishajua hivyo, hiyo sasa ndiyo sifa ya nne ukifanya hivyo. Na ndio maana mfano kidogo mtu anaweza kukuuliza maulidi, mfano wanafanya maulidi nabi. Je, maulidi nabi wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa wanajua kama Mtume Muhammad alizaliwa wakati huo? Ndio. Je, walifanya? Hapana. Sasa je, kulikuwa kuna sehemu kilicho kufanya? Hapana. Sasa hawakufanya, ndio. Sasa wewe ukifanya ndio unafanya bid'a. Vyepesi. Yaani mno kabisa. Au hiyo nani dhikri kama mtu anakuambia eti kwa anasema la ilaha illa la ilaha illa shay, lakini anakuambia sasa sasa unauliza Mtume alifanya? Hapana. Masahaba alifanya? Hapana. Kulikuwa unaweza kufanya ilikuwa upo, lakini kuna kitu kilichozuia kufanya? Hapana. Sasa wewe ukikifanya ndugu yangu unafanya bila hakiko hicho kitu. Yaani vyepesi sana kabisa. Dini ya Uislamu ni nyepesi, alhamdulillah. Sasa leo tunakwenda kwenye jambo la tano, athari ya tano ya la ilaha illa Allah. Hayo hadhihi kalima la yatasalabu ilayhi al-ya. Mtu mwenye anaamini la ilaha illa Allah, sahibu al-kalima, sahibu la ilaha illa Allah, mtu wa la ilaha illa Allah, yeye huwa nani hakati tamaa, huwa hakati tamaa, aliyas yani kukata tamaa. Hawezi kukaa wala yaqrubu biha alqanut, hawezi kukaa inakaa ni mtu naona wala amesha tayari yani amesalimu amri kabisa. Hapana, hawaji hakati tamaa wala hasalim amri, yani anapigana mpaka siku ya kukutana na Mola wake. Mfano kidogo, mtu anamwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtamsikia mtu kwamba wallahi mimi namwomba Mungu mara nyingine mara nyingi sana, wallahi dua yangu ipokelewa mpaka mimi nimechoka. Aha, wewe tayari umeshachoka. Au yakuta mtu ana mimi sikata tamaa, anakata tamaa kutopata hicho kitu alikuwa anatafuta. Hii sio njia ya mtu wa la ilaha illa. Sababu gani? Namba moja, mtu wa la ilaha illa Allah unakubali kwamba unamtia Mwenyezi Mungu, inna Allah samiul basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona, anakusikia vizuri kabisa na mwenye kuona. Subhanallah, yaani anakusikia na kauli ambayo kabla hujaisema wewe, yaani wewe unaisema hujaisema kwa nafsi yako anaisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaona, anakuona ndani ya nafsi yako na kitu gani kimekufanya unafanya hivyo na vyote. Yaani wewe ukisha unakuwa unaamini hivyo, ni namna gani utakuja kusema sijui Mwenyezi Mungu ana anisikia, sijui Mwenyezi Mungu ana kwa nini hatari basi hapo nakuwa umefanya makosa. Kwa sababu gani? Na wewe nataka ndugu yangu Muislamu, ikiwa ulikuwa hujui na nini sifa hii inakuchukua nafasi fulani au shetani anaipuliza na roho zetu, tusikilize hii silaha. Namba moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujue kwamba wewe ukiwa huko Muislamu, wale wote wale, tuchukue mfano kafiri na Muislamu wanaomba dua. Naanza kafiri. Kafiri anapoomba dua, namba moja, ila apokelee dua yake pale pale au dua yake pokelewe anachokiomba kipate baadaye. Hiyo ni njia moja. Pili, ila huyu kafiri Mwenyezi Mungu ameomba dua, Mwenyezi Mungu atamuona kwamba kuna jambo lilikuwa linakuja linaweza kumdhuru, linaweza likamdhuru zaidi yeye kuliko kupata hii, basi Mwenyezi Mungu anampa kile kitu kumtolea ile yale maafa yangempata. Umeona bwana? Yaani anamfanyia exchange. Wewe chochote kioma anakupa kilichokuwa niomba wallahi kama karibu Mwenyezi Mungu ya subhanallah. Yaani wewe unaomba kitu hiki kafiri, kafiri anaomba hivi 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 hivi. Mwenyezi Mungu anamuongelea kitu cha baraka kingemkuta. Umeona, labda business yake ingeanguka, lakini alikuwa anasaidia watu kuwapa maskini. Mwenyezi Mungu anaomba, oh, Mwenyezi Mungu nakuomba nipe na hivi na hivi na hivi. Na lakini kuna kitu ambacho kilikuja kapeleka mali yake akawa mwenye kuomba barabarani na gari yake ile nyumba ikaungua na nini, akawa hana kitu. Basi Mwenyezi Mungu anamuongelea ile changa, mali yake inabakia pale pale, basi ampe kile alichokiomba. Unaona ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Ar-Rahman, yaani huruma yake Mwenyezi Mungu ame extend, kaipanua kwa walimwengu wote, kafiri wote wale. Kafiri maanake anapoomba dua moja, idha ajibiwe pale pale au itakuja baadaye, au ya pili ni kuwa Mwenyezi Mungu huwa anambadilisha kitu ambacho ni mzuri zaidi, ingekuwa ni msiba atakaompata, anamuondolea huo msiba badala ya ile dua aliyoiomba. Njia mbili. Sasa Muislamu naye anapoomba dua inakuwa vipi? Muislamu unapoomba dua unamuomba ya Rabbi, mimi nakuomba hivi na hivi na hivi na hivi. Namba moja, inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujibu wakati ule ule, akakujibu wakati ule ule, au akakujibu wakati muda kidogo umechelewa kutokana na wakati ambao unakuwa ni munasiba labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni njia kwanza. Ya pili, au anakuondolea musiba ungekupata, hakuna kile unachokiomba, anakuondolea musiba ambao ungekupata wewe. Wewe msiba ungekupata wewe, Mwenyezi Mungu atazama umechomwomba na wewe msiba huu utamsaidia kiumbe wangu huyu, huyu mja wangu, msiba huu haumuachi na atakuwa na hali mbaya sana. Basi Mwenyezi Mungu akupe kile unachotafuta, anakupa, anakuondolea huu musiba. Unaona sasa? Ya tatu, au Mwenyezi Mungu inawezekana asikujibu kwa kukupa hapo hapo baadaye, au asikuondolee msiba, lakini afanye nini? Lakini afanye nini? Lakini Mwenyezi Mungu anakuwekea dua yako akhera, anakuwekea dua yako akhera. Ya ilaha illa Allah, anakuwekea wapi akhera? Unaweza kumaje wewe mambo ya Allah ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unajua akhera unachokitarajia ni kitu gani zaidi sana? Msamaha wa Mwenyezi Mungu, huruma za Mwenyezi Mungu, thawabu.
Yote Mwenyezi Mungu akujibu ya kwanza wala ya pili, ila anakuwekea akhera. Ndio maana unakuta mtu mwenye kujua hii siri namba moja, akiona hajibiwi basi ile dua anaendelea anaiomba, anaendelea fanya nini? Anaiomba, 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 kwa sababu anajua sikujibiwa anapata akhera. Umeona bana, sikujibiwa anapata wapi? Anapata akhera. Na unaona anaomba kile kwa alhamdulillah umepewa, lakini ukiona hukupewa wewe unapenda zaidi. Mfano kama umeomba mtu ambaye haendelei kufikia zaidi, anapokipata atafurahi, lakini mtu akiona imecheleweshwa na utafurahi zaidi, kwa sababu gani? Anajua Mwenyezi Mungu ameona musiba ulimwenguni kituo huenda anataka kuniondolea. Umeona bana, ukikaa mpaka siku unataka kuomba na neno huko na kupata, unajua hapa amekuta ni akhera. Umeona bana, sasa maana hapa haiketi. Ndio sababu wakwambia mtu wa kalima la ilaha illa Allah la yatasarrabu ilayhi al-yas, hata yani hiyo mambo ya kujiva pia ya kuona bana ya pale ana nimechoka hana wala yaq'ud bihi wala yaq'ud bihi alqanut. Watu wala sio kusema kwamba ila kusema nimekata kabisa na nimetayari kabisa, hiyo haimchukui. Umeona bana, kwa sababu li'annahu yu'min anna Allah subhanahu wa ta'ala khazainu samawati wal ardi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kumiliki hazina zote za mbinguni na ardhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kwa mwenzangu, ikiwa Firauni alipewa ambaye alisema ana rabbukum al-a'la, vipi mwenyewe anasema subhana rabbiyal a'la? Wewe unasema Firauni alisema ana rabbukum al-a'la, yaani anakaa moja anasema kwamba yeye ndio Mungu mkubwa. Sasa wewe vipi wewe mtu unasema kila siku subhana rabbiyal a'la, utukufu na utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu Mola wangu aliyekuwa Mola mkuu wa juu zaidi sana. Ni tofauti kabisa. Sasa wewe vipi utakata sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia hii dunia ingelikuwa ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, basi kafiri maisha ya dunia ya ilikuwa kuna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wengine wanasema kama ikiwa ni uzito wa bawa la mbu, basi kafiri hangepewa hata qatratul ma, yani nukta ya maji tena la maji hangepewa. Sasa wewe kile hii kafiri hapa duniani ana nini? Hey, Sheikh, wewe unaona ulimwengu wanaozidisha makafiri. Maana yake ndio unajua wewe usipigania hapo, unapigana wapi? Akhira. Unaona ndugu yangu Muislamu. Na namba 6, al-iman bihadhihi al-kalima, ukiwa na imani ya neno hili la ilaha illa Allah na unastahili kuishi kwalo, yurabbi al-insana ala quwwatin 'azima min al-'azm wal-iqdam was-sabr والثبات والتوكل. حينما والثبات والتوكل، يعني mtu akiwa na imani la ilaha illa Allah iko ndani ya nafsi yake, namba moja, yurabbi al-insan, hii kufanya hivi inamlea mwanadamu, inamfanya kuwa nini? Ala quwwatin adhima, anakuwa na nguvu kubwa ya imani. Sheikh, ala hiyo imani inamfanya anakuwa nini? Alazm. Anapoazimia jambo unamkuta ameazimia, anaondoka, anakwenda ala barakati illa harudi, kwa sababu huto bwana ana uvivu. Kama masahaba radhiallahu alayhim walikuwa ukiwakuta wanafanya biashara unasema hawa watu hawa hawajui kitu kingine isipokuwa biashara. Sasa na wale wako ukiwakuta wanaabudu, unasema watu hawa hawajui kitu kingine isipokuwa ni ibada, hawa hawajui kitu. Ukiwakuta kwenye jihad, la ilaha illa Allah, unasema watu hawajui isipokuwa kupigana. Ukiwakuta katika kusoma utasema watu hawajui isipokuwa kusoma. Ukiwakuta katika kufundisha, yaani umeshinda, yaani kila kitu wamekidhibiti, maana wako na azma, wakichukua kile determination or determination, anachukua amedetermine, yani amesimama kidete, yani amekiona iko na azima, iko na azma. Yani unakuta ukiwa na imani unakuwa na azma, kwa sababu unajua kwa nini mtu wa la ilaha illa Allah anapodhamiria jambo anakuwa iko na azma. Namba moja, sisi wote tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Surati Tauba, katika surati Tauba kama sijakosea aya inshallah aya 111, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ya salam. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ishtara, amefanya nini? Amenunua, yani alishanunua biashara imeisha shekhe. Yani mtu mwaminifu la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anakuambia inna Allah ishtara, ulishafanya business na business yako imefanya kama utaendelea na la ilaha illa Allah. Inna Allah ishtara min almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu amenunua au kisha nunua anfusahum, nafsi zao. Unakusudia nafsi, unakusudia nini? Unakusudia watoto, unakusudia baba, unakusudia mama, unakusudia sijui maisha, unakusudia nini? Mwenyezi Mungu alishanunua, alishanunua na business done, imeisha. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum. Tayari. Yaani ukishajua na maisha, hakuna kitu kwa mwanadamu kipo na thamani kuliko maisha. Kwa sikia masahaba walikuwa wanakuja, walikuwa wanaambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema wewe ya Rasulullah, wewe ambaye fidaa nitamtoa fidaa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unasikia Sheikh? Yaani mtu anakwambia, yaani sahaba anakuambia nitatoa fidaa ya baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Sheikh, kati yetu wewe unasema baba, mama, mtu akimwezi baba au mama, mambo imeisha hapo, na urafiki umeisha, na vita itazuka. Unaona? Lakini wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaambia nini? Ya Rasulullah, wewe ambaye utamtoa fidaa baba yangu na mama yangu, maana na mali zote hakuna kitu, hakuna. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka hadithi, nakumbuka na kusahau, tulichukua tulikumbushana hadithi kwamba lazima yakuna fihi wazan halawat al-iman, mambo matatu ambayo yakiwa kwa mwaminifu basi ameidiriki utamu uhondo wa imani. Ayakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake anawapenda hakuna mfano wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum, Mwenyezi Mungu ameshanunua nini? Nafsi za Waislamu ameshazinunua. Sasa hakuna biashara imeisha. Umeona biashara yako imeshanunuliwa, maisha yako yameshanunuliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kisha nunua nini? Anasema amwalahum kwanza, na mali zao. Sijui unafanya biashara, sijui muuza gari, sijui mpika mandazi, sijui mfanya nini, sijui vitu gani, sijui unaona kadhaa kadhaa kadhaa, sijui yote hayo Mwenyezi Mungu, yote ni mali ya Mungu kanunua. Lakini tazama rehema za Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu. Muislamu ukitizama hii aya ukaikurubia ukaangalia tena mara nyingine, ilikuwa unapaswa kujivunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vyote ni vyake, lakini anakwambia tumefanya biashara na wewe, yaani mali yake anafanya biashara na wewe, kaisha nao mali zako kanunua wewe, maisha yako kanunua, yeye ndiye alipanga utaishi na utakufa, amekupa yeye, sio unajipa, lakini anakwambia amenunua na wewe, la ilaha illa Allah. Yaani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanunua na mimi na wewe. Sasa vile kanunua nini? Maisha yako, yani nafsi yako na kila kitu kinakuja nafsi yako, mara kimwili, sijui maisha, sijui mali, sijui yani baba na mama, vyote vinakusha nafsi tayari. Alafu na amwalahum, na mali zao wanazomiliki, Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kavinunua. Ikija pesa mbili lao unatoa kwa sababu unajua hii mali imeshanunuliwa na Mungu. Allah kaisha nunua hii. Ukivamia kwanza shekhe, unaharibu biashara yako. Ukivamia hapa unaharibu biashara yako na Mungu. Umeona shekhe? Ikiwa wewe utajifanya kwamba unapenda maisha yako kuliko kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, unapenda nafsi yako kuliko kufanya, basi wewe unaharibu biashara. Lakini umeshakuwa na nafasi nzuri ya nini, ya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, niwaambieni biashara ambayo itakuepusheni na adhabu iliyokuwa kali. Tu'minuna billahi wa rasulihi, Mnamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, maana hapo ndio imani na dini. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kisha mnapigania hiyo dini, hiyo dini mnainusuru, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenunua kisha nunua mali zao na nafsi zao zote ziko fi sabilillahi. Sasa wewe wakati wa kuzitoa vitu hivyo kutoka sabilillahi, unajiharamishia business umeshapata na murabaha uliokuwa kubwa, faida iliyokuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni faida gani? Mwenyezi Mungu anasema bi anna, kwa kuwa lahumul janna, wana pepo. La ilaha illa Allah. Yani mali yako, maisha yako Mwenyezi Mungu kavinunua na ameshakupa hiyo silaha yako, biashara yako kakupa price anna lahumul janna, pepo pepo sheikh, hiyo pepo maadharaka, hiyo pepo yenye utakwenda kuishi miaka hakuna kufa. Unaweza kuambia kama mtu anakuambia mimi, mtu anataka wazungu tutakunyonga, uchague tukunyonge au tukupe adhabu ya saa moja au saa mbili, kisha tukupe tukuache uishi miaka 200. Sheikh, utasema ni adhabu hizo saa mbili kwa sababu watu wanataka kuwa hakuna kufa. Sasa lakini hapo una miaka 200 utakubali? Unafikiri bila kusema zile neema za peponi na nini, jifikirie yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuacha uishi bila kufa tu, utalipa nini? Sisi utalipa yaani maisha ya 40, miaka 40, 50, 60, 70, 80, 100, 200, eti akupa uishi milele. Na mimi kama useme 2500, ndio 2000 au milioni 2, au trilioni 2. Yaani hakuna ya trilioni wala bilioni wala miaka bilioni milele wala hesabu haziko tena. Sheikh, hakuna neema na sasa nakwambia anna Allah anna lahumul janna, kwamba watakuwa nini? Na pepo. Sasa kwa hiyo wao ukishajua hilo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha nunua, ukanunua nini? Hiyo mali, alafu anakwambia yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna, wanapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Wanafanya nini? Fayaqtuluna, wanaua, wa yuqtaluna, na wanauawa. Sasa wanaua na wanauawa. Kuna sababu ni kwamba unaona ba lakini sifikiri wewe ukifa unaenda kwa Mungu, ukifa kawaida kwa mtu kwa Mungu, na ukifa unapigana unaenda kwa Mungu. Sasa wewe mazao kwa Mwenyezi Mungu mara 12 kwa Mwenyezi Mungu na nini, unapata na daraja iliyokuwa kubwa kuliko kuruka kwa Mwenyezi, kuliko Mwenyezi Mungu unakuwa na daraja kwa ndogo. Ndugu yangu Muislamu, kumaliza inakuambia kwamba mtu wa la ilaha illa Allah, mtu wa la ilaha illa Allah, kwamba anakuwa katika nafsi yake imekuwa kitu kimelelewa kitu imani iliyokuwa kubwa, min alazm, katika nini? Katika kuazimia, waliqdam wasabr, na huwa kuwa na subira. Leo namalizia inshallah, tumalizie siku nyingine subira. Katika tumalizia kwenye subira. Subira maana yake ni subira ni habs, kujizuia. Unajizuia, lakini unajizuia nini? Tunapoona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala subira. Subira ni kujizuia. Namba moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema kwamba tabaraka alladhi biyadihi al-mulku huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Unaona basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katika Mwenyezi Mungu kaumba kifo na nini na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, majaribio. Na katika majaribio sasa itakuwa vipi? Katika sura al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi, tutakujaribuni kutokana nini? Kitu kidogo au kutokana kipande kidogo au idadi iliyokuwa ndogo ya oga. Unaona ya oga, oga huko pale Mara woga sasa hivi umetushika sasa. Sikufichi kweli. Unakuta mtu anaogopa vile watu wanasema shingo alitupa, mwingine ndevu amenyoa, sijui mwingine hivi. Hata kujiwekea kama asalamu alaykum wa yo, how you doing man? Assalamu alaykum, vipi jao? Assalamu alaykum, kama salama wazima nyumbani wa. Haya mambo hapana shekhe. Wewe ni wewe unakopa, wewe unakopa neno basi ndio kama hakuna mtu kukuzuru wala kuona nini kwa kunufaisha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona? Yani kwanza min al-khawf wal-ju'i, ndio pale tunakuwa na njaa, kazi hakuna, tunakimbilia haramu, sijui hivi, yani wakuta hatutui, yani kwa sababu hiyo yote kwa sababu ni majaribio. Wa naqsun min al-amwali wal-anfusi, vifo. Umeona bwana, mali kupunguka, kuzidi, wathamarati na shamba kuzaa mazao yazidi au yapunguke. Akasema nini? Wabashiri sabirina, wawape habari njema wale wenye subira. Au gani watu wenye subira? Alladhina idha asabatuhum musiba, idha asabatuhum musiba, yani musiba anapokuja, hapo ndio wakati wa kujua kama wewe uko na subira au hapana. Lakini kama msiba haujaje, shekhe, sio sema mimi na subira bwana. Shekhe wewe bwana, mtu wewe sababu mtani ni bwa gani kule. Shekhe wewe kama jamii unasema jamii ndio iko mbali. Wewe shekhe ndio nitaka kujua kupiga sababu naondoka. Lakini shekhe nakwambia kabla msiba haujaja, umeona bwana, kabla msiba hujafanya nini? Haujaja. Sasa subira, ukitaka kujua kama una subira ni wakati wa musiba. Tazama kama vile wakati rafiki yako au ndugu yako amekuja akaanza kutukana, wewe unafanyaje? Ukishaona wewe rofa wewe unaona ule subira hakuna shekhe. Kwa sababu gani? Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Umeona wa ibadur rahman, na wale wa ar-rahman ndio Mwenyezi Mungu, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwenye hii ardhi na unyenyekevu. Wa idha khatabahum al-jahiluna, ambapo watu wao wajinga wanaelekeza maneno yasiyofaa, qalu salama, wanasema maneno ya amani, wanafanya vitendo vya amani, hawana la kusema, wanakaa kimya na wanaombea dua, au Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu ndiye huyu. Ndio hiyo hapo ndio kuna subira. Lakini mtu akikuwa unatukana, akutukana wewe na roho yako na roho yako na mjimbo wako na shangazi yote itakuwa kwenye hali subira hamna, labda unasema subira bwana. Idha alladhina idha asabatuhum musiba, yani musiba ukifika hapo ndio unajua sasa utakuwa na subira. Ukiona kuna alhamdulillah, unasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihati. Ukiona umefanya kusema Allah usichukue credit wewe, usichukue kwa kigama kama unasema anashukuriwa Mwenyezi Mungu ambao kwa neema zake mambo mema hukamilika, shekhe, kwa sababu hauwezi kaongeweza wama sabruka illa lillah, hawezi kuwa na subira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa subira hiyo kwa sababu unafanya nini? Unapojizuia, unajizuia kureact wakati msiba unafika, unajizuia kureact ku pay back wakati ndani musiba umefika, wakati dhulma imetendeka, wakati umekosa, wakati unakuwa ni muhitaji kitu, wakati ukijizuia sasa usifanye nini sasa hivi? Namba moja, sio uanze kumlaumu Mungu. Kumlaumu nani? Mungu. Watu wanalaumu Mungu vipi? Unakuta Allah ni hivi wallahi mimi sikwambii maana wallahi sina kuveshi ibintu bya kangu yote nyina wandi wandi ibintu bya bigenda neza. Naona bwana mimi biashara ongea tunamwona jirani yako biashara yake inakwenda vizuri. Unaona nani kiumbe dhaifu huyu? Kiumbe ambaye hawezi kuteremsha tena kwa mwenyewe mpaka anamsikia msaada kutoka Mwenyezi Mungu ameisha na hicho ugeni gani teremke. Unaona bwana, unakwenda kumshtakia mambo ya tena Mwenyezi Mungu analetea huyu kiumbe vipi? Chukua vifanane kwenye swala mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mungu nakuona mimi sijui kwa nini bwana. Naona wengine vinakwenda vizuri, mimi sijui kwa sababu gani. Mambo mabaya Sheikh, wewe ndio Muislamu Sheikh, wewe na subira. Unakuwa na subira, mtu ana ilaha illa Allah, mtu ukuropoka kwa hivyo. Namba mbili, unasikia mtu anakuwa Sheikh, mimi mambo yangu mabaya. Wallahi mimi nakwambia kila nikigusa hivi kinakwenda vibaya. Nikienda hivi kinakwenda kombo bwana. Wallahi mimi sijui nimefanya nini. Mimi sijui nimefanya nini. Sasa namshtaki nini kwa huyu mtu, mtu afanye nini huyu kiumbe dhaifu?
Umeona bana? Sababu kwanza sio kukumlaumu Mungu. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, ukitaka kujua neema Mwenyezi Mungu akupa, sio tizama watu walio juu yako, tizama chini. Sio wewe imekupa maisha. Neema kubwa zaidi ya maisha wala au unaweza kukupa tena ukavuka alafu ufe. Unasema hapana. Umeona? Sasa wewe ndio maana kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ukiona kila sema alhamdulillah ala kulli hal. Umeona hapo ndio inatakikana. Moja kwanza jizuie. Usizungumze maneno mabaya. Usizungumze kumlaumu Mungu. Hiyo ni namba moja. Mbili, unajizuia nini? Unajizuia nafsi yako sio ikirahike na ikatae na ichukie kukubali yale yaliyotokea. Wewe unayakubali yale yaliyotokea. Unaona basi, unayakubali. Ukiyakubali yale yaliyotokea, umeridhia, hapo umekwenda katika daraja lingine sasa. Umeona? Hilo daraja lile kwa daraja la chini, ile daraja la kila Muislamu lazima awe nalo. Ukikosa neno la ile ya salamu, inawezekana kwamba nafasi mbaya sana. Lakini lazima kila Muislamu awe hapo. Daraja la pili ndio ile roho inaridhia. Unaona kwanza roho haikuridhia, kinaumiza, kinanyonga, lakini useme unazuia mdomo usiseme hivyo. Kwa sababu ukisema tu Mwenyezi Mungu atakuhukumu. Ya pili, nafsi inaridhia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sasa atafanya vipi? Wewe hukumbuki hadithi tulizungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Muislamu atasibiwa na musiba au atapoteza mali au ataumwa au mwiba, hata mwiba kumchoma, Mwenyezi Mungu anatumia yale maumivu, ile hali yake ngumu, ili kusamehe madhambi yake. Hiyo ni kufanya uridhie, kwa sababu wewe tazama akhera, yani kama vile uangalie kama vile yani vile mipango yako inapangiwa. Sheikh. Tatu, upende yale, upende yale yale kutokea, umeupenda ule msiba umeupendelea kutokea, sio kwamba umeomba, lakini ukifika unampenda. Mfano kidogo, unakumbuka Ayubu alayhi salam. Ayubu aliweka kwenye kesi miaka 18, na hiyo 18 hakuna siku hata moja alikuwa Mungu nani? Kwa nini? Mke wake alimwambia hebu anataka yake mtume muombe Mungu baba, akamwambia mnajua Mwenyezi Mungu kanipa miaka 80 nimeishi vizuri bila mimi, yaani maisha mazuri sana, na mimi sitamwomba kitu peke ingalau hata miaka 80. Umeona? Hii ndio inakuonyesha kwamba yaani yeye kabisa mtu karibia kabisa anakuwa watu wote ndio inapaswa kuwa unakuwa na martaba hii ni hali ya juu, martaba hii ni hali ya juu, lakini sio kwamba Muislamu lazima upiganie wewe uende katika hiyo martaba. Hii unapozuia nafsi yako ni vitu vitatu kuzuia kusudi wewe uone uende kwenye daraja ya subira. Unaongeza hizo nafasi tatu. Kwanza, kujizuia kuzungumza maneno mabaya au kulaumu Mwenyezi Mungu. Pili, kisha uzuie nafsi yako, sio ikatae ichukie, basi bali nafsi yako uifundishe na uiposi kukubali yaliyotokea na iridhie. Tatu, sasa sio kuridhia tu na ile hali inatokea unaipenda. Sasa utaipenda vipi? Utapenda kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa ile kuwa bora akhera. Shekhe, tunaomba mtu akikuonyesha hivi nakupa 100, unaweza kabisa kupa 1000, tizama nane ile 1000. Sasa wakati uko akhera utapata mambo yalikuwa mengi, basi wewe tizama ile akhera utafurahi, wallahi utaenjoy. Mimi wako ndio kuna wanasema kuna mtu mwingine kizazi kilipo katika kuliko kulia, yani mwana anacheka na sema alhamdulillah, akasema vipi kuna kitu sana, asema utamu wako utamu wa thawabu. Unaona, sasa ndio inapaswa kuwa hivi. Sasa tunaweza kusema hii aina ya subira. Namba moja, lazima uwe na subira katika taa ya Mwenyezi Mungu. Yaani katika subira unajifungia katika taa ya Mwenyezi Mungu, unasema hapa mimi chini yangu naiweka hapa hapa kwenye kumtii Mwenyezi Mungu sitoki. Umeona? Namba mbili, unakuwa na subira kutokwenda kumwasi Mwenyezi Mungu kwenye maasi hawendi. Wewe ukitaka kwenda unakuwa na subira kutokwenda. Tatu, unakuwa uko na subira wakati mitihani ya Mwenyezi Mungu inapokuja. Umeona bana? Alafu subira ya nne ambayo isiyopatikana, wewe ni kuwa na subira kutoelekea kwenye taa ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe unakuwa na subira kwenye maasi, unahusisha pombe, unapita vita huu, unawewe unaenda kwenye wafumu na wao nani wapiga na Mungu unakangania. Hii sio subira. Hii ni subira ambayo Muislamu hapaswi kuwa nayo. Muislamu hapaswi kuwa ukiwa katika maasi, haui na subira kabisa, hauchukui hata siku haishi saa haishi. Umeshamwambia Rabbi, Allahumma inni zalamtu nafsi fa in lam taghfir li warhamni lanakunanna minal khasirin. Mwenyezi Mungu dhuluma nafsi yangu nisamehe ya Rabbi.
Unarudi kwa Mola, ya Allah nisamehe. Hiyo ni subira ambayo unapaswa usikuwe nayo. Na ukifika hapa kwenye taa unakuwa na subira, haumwatuki. Na ukitaka kwenda kwenye maasi unakuwa na subira, unazuia nafsi yako kutoenda kwenye maasi. Na ukiwa ukipatikana mtihani, basi unaandika mtihani kwa vile tunavyozungumza, mtihani wewe unafika, haulaumu Mwenyezi Mungu, kisha unaondoa wako unakubali na unapenda. Hayo ndio subira insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mtu mwenye anaweza kuwa na swali insha Allah anaweza kujibu. Tafadhali ya Sheikh Zargani, kwako insha Allah.
Naam, barakallahu fik. Naam Sheikh, jazakumullahu khairan. Nashukuru kwa darasa lako hili la tauhidi.
وياكم شيخ.
Naam, swali ambalo ninalo kabla sijafungua line, kuna swali ambalo nimepokea kwenye line, anasema Sheikh, naomba niulizie.
جزاكم الله خير. نعم
Swali lake anasema kwamba umesema ili ibada ikubalike na Mwenyezi Mungu ni kwamba lazima ifuate masharti kadhaa, na miongoni mwa masharti umesema kwamba iwe ni yenye kunufaisha.
نعم
Anauliza kwamba hawa jamaa ambao kwamba wanasherehekea maulidi wanasema hoja yao kubwa sana ambayo kwamba huwa wakitumia sana, nakwambia ibada ya maulidi ndiyo ibada ambayo kwamba au ndio sababu ambayo kwamba imesababisha babu zetu na baba zetu kuwa Waislamu.
نعم نعم.
Unaona? Na hiyo kweli, je, hiyo hayo sio manufaa ya ibada hiyo? Kwa hiyo kwa nini baadhi ya watu wanapinga nini ibada hii kwamba ni bid'a na inanufaisha katika jamii ya Waislamu? Naam, basi ndio mwisho wa swali.
بارك الله فيك.
Yeah.
Inshallah asema baada kusema kuna watu wanapinga, ungeweza na wewe unaipinga kwa sababu hata mwenyewe anaipinga. Kivipi? Maulidi tunaweza kusema kuna manufaa ndio, lakini mimi sikusema kwamba ibada lazima iwe ya manufaa. Sijasema hivyo. Nimesema kwamba katika kupima kitu kwamba ni bid'a au sio bid'a, katika sharti ya kuangalia utakuta pako msharti ikiwa kina manufaa ndani yake au vipi. Mfano, umeona hiyo maulidi, kukaria hapo maulidi ni sema. Maulidi ni mfano kidogo. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisherehekea maulidi? Hivyo inakuja hapa. Masahaba walisherehekea hapa. Tabi'i walisherehekea hapa. Tabi'i sabina walisherehekea hapa. Hapo tunasema kuwa hakufanya. Kama vile kulikuwa kuna uwezekano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya, naam. Kuna mwingine leo kunaambiaje Mtume bwana hangeweza kujitukuza yeye mwenyewe. Na mimi unasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alikuwa anasema hivyo na mtume. Umeona? Sasa hiyo sio kwamba sio hoja. Hiyo namba moja. Pili, tunasema sasa Mtume alikuwa unajua kuifanya, naam. Lakini hakufanya nini? Hakuifanya. Je, alikuwa pako manufaa? Unaweza kusema manufaa, watu watakuja pamoja na watu walikuwa hawajaonana kama wazungumza, sijui na wengine makafiri watakuja, sijui kuna kusoma sira. Umeshaona? Ilikuwa ipo. Lakini mtume hakuifanya. Naam. Alikuwa kuna kizuizi cha kuzuia kutoifanya. Naam. Sasa mimi mtume hakuifanya na hakuna kizuizi, na unaona kama kwa faida. Sasa wewe ukiifanya unakuwa umefanya bid'a. Unaona basi inakuwa umefanya nini? Umefanya bid'a. Ndio tunajua bid'a, maana yake usifanye hivyo. Nikupe mfano mdogo. Microphone. Microphone ya manufaa msikitini? Naam. Wakati mtume ilikuwepo hakuna. Tayari hiyo sio bid'a, kwa sababu wakati mtume haikuwepo na hakuna kichozuia mtume kufanya nini? Kufanya, kwa sababu ya teknolojia haikuwepo. Unaona? Hiyo sio bid'a. Haingii katika bid'a. Yaani bid'a kinakuja bid'a ni kitu ambacho kinakuja kwenye system. Wakati wa ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu kilikuwepo, na wakati huo Mtume Muhammad angeweza akakifanya, lakini hakuna kichozuia kukifanya. Umeona? Basi sasa hicho kitu wewe ukikifanya inakuwa ni bid'a. Sasa unaweza kusema je, maulidi uharamu wake uko wapi? Kwa sababu tuseme ni bid'a tu na ni haramu. Kwa sababu gani kwa uharamu? Namba moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wote tunakubaliana wote, yani wote kwamba siku amezaliwa na mwezi na tarehe ndio alifia, na tunakubaliana sisi wote, na ndio alizaliwa na ndio alifia. Sasa ukiuliza wewe maulidi, sasa wewe unasherehekea kifo, unasherehekea kuzaliwa? Nasherehekea kuzaliwa. Sasa usiku unasema leo kifo, Ni moja. Pili, watu wa maulidi wanakuwa na washahidi wanasema hivi, au unaona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ijumaa tatu. Kuna hadithi alipoulizwa akasema kwamba ni siku ambayo iliyozaliwa, lakini sio tarehe, akasema siku, sio tarehe. Sasa Mtume ikiwa alisherehekea mfano sio kwa mtume yaani anayakali kile kama anavyotaka, unasema haya, alisherehekea siku yake. Sasa na wewe funga kila siku Jumatatu, alifunga funga ili kwa kuna fursa kila wiki endelea. Umeona, alisherehekea nini siku, hakusherehekea nini tarehe. Sasa kwa hiyo wewe ukienda kuleta tarehe, umeleta mambo yako wewe hapa yako, Mtume hakuleta sana, hakusherehekea tarehe siku hata moja. Umeona, ila alisherehekea nini katika siku, ila ijapokuwa hiyo hadithi iko na vingine hadithi ya kuitafsiri tena. Umeona, kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa anashuhudia siku nilizaliwa hemo, na ndio siku amali zinapanda kwa Mwenyezi Mungu, na napenda kwamba amali zangu ziwe kwa Mwenyezi Mungu zihitimishwe zimendeni na saumu. Ndio hadithi inakwenda hivyo, lakini watu wanaona kwa maana yake kitu kikubwa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasherehekea kwamba anafunga kusudi amali zake zifikishwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Chini ya mali yake ni nini? Ni kwamba amefunga. Ndio hiyo, sio kwamba ni maulidi. Hiyo ni moja. Pili, maulidi inakuja inafanana na Christmas. Hawa Wakristo wanasherehekea uzao wa Yesu, umeona? Sasa je, huyu Yesu aliwaambia washerehekea? Hapana. Namba mbili, wenyewe walitoa, walizua wapagani, umeona? Na wapagani wanafanya nini? Wanamwabudu mtoto, sijui alikuwa anamuita mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme, sijui Mgiriki, sijui mtu gani. Sasa wewe sisi tunafanya ibada yao, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tufanye nini? Tusiwaigize makafiri. Ikiwa maulidi ilikuja mbele ya Christmas na kusikia, lakini kwa Christmas ilikuwa iko, wao ndio walianzisha, na sisi tumekaa tunaona kuna mwenendo wa kinyume na nani? Tunavunja hadithi ya Mtume Muhammad, sasa tunafuata nini makafiri? Hiyo ni mbili. Tatu, wanasema lakini pako faida, kuna babu zetu wamesilimu, naam, na kuna wengine wasilimu iko mbaya, jilasi ikaanguka, ilipoanguka kana aipo makida alama mbaya, na mimi nitasilimu. Sasa maana yake chote chenye tuende mkabare tuanze kunywa zianguke, sio hivyo. Bali Mwenyezi Mungu anamuongoza mtu anavyotaka. Umeona? Ikiwa ameongoza katika maulidi, ameongoza katika sijui kwenye klabu, ameongoza katika mpira, ameongoza katika sherehe za ndoa, ameongoza ile, Mwenyezi Mungu anamuongoza anayotaka. Ule mtu ungefanya maulidi, kufanya maulidi, Mwenyezi Mungu alisema mpa Uislamu, atampa Uislamu kwa njia yote ile. Umeona? Sio kwamba kufanya njia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuifanya, wewe ukaifanya, alafu unasema kwamba justification because pako faida, ndio unasema haiwezekani hiyo. Na ukifanya kama maulidi umeingiza kila mwaka na ile tumefanya ni ibada, na ukifanya ni ibada lazima utahadhari. Namba moja, kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua ibada, hakusema alibaria, hakufikisha. Yaani tuma kwa mtume itakuwa maana yake hakufikisha. Hiyo ni moja. Mbili, au hakujua, wewe ndio umeijua, na kama ulijua labda Mwenyezi Mungu alikupa wahi. Umeona basi, wewe maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo maisha, yani panabakia tu ni ndoto. Sasa wewe unasema mtu amepata wahi wa kuleta maulidi. Umeona basi, yani hapo inakuwa kwa tatu, unakuwa uko kinyume. Mwenyezi Mungu alishahidia akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekutimizieni nini dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilishieni lakum neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina. Yani shule amesema Mwenyezi Mungu dini imefanya nini? Imetimia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, dini nimefikisha, wakasema naam, umefikisha, akasema Allahumma fashhad. Sasa hivi vitu mengine yanakuja kuja huku shekhe hayana nafasi hata yakiwa mazuri. Ndio maana katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema man ahdatha, hakusema man ahdatha amran sayyi'a au amran la manfa'a, hakusema mwenye ataleta uzushi wa jambo lisilofaa au jambo libaya. Alisema man ahdatha, yani aina yoyote ile, man ahdatha fi amrina hadha, katika dini yetu hii, kama ya dini ma laysa minhu, kisichokuwa ndani yake, hata kiwe kuna kizuri kina uzuri wa aina gani, vyote hivyo fahuwa raddun mardud, wala haipokelewi. Na ndio wakati kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa katika mto wa Kauthar, anazemba na watu maji, umeona bana, itakuwa tu watakuja wengine, malaika watawafukuza. Wakiwa wafukuza sasa ndio nabii yaani Mtume anasema ni watu wangu, wanamwambia ya Rasulullah, hujui mambo waliofanya baadhi yako, walibadilisha mambo, akasema suhqan suhqan, ondokeni ondokeni, watu wabaya kugeuza, ni watu wa bid'a. Sasa wewe shekhe, ukifanya kitu ambacho hakina manufaa akhera, eti kina manufaa kwa sababu kimeingia, haitakubaliwa kwa sababu tumekubaliwa. Hapana shekhe. Au kama vile mimi nimekuwa nimepiga muziki naimba imba, watu wanasikia Mungu Mtume Muhammad sallam, wanakuja wanasilimu, lakini nimefanya mzuri kwa halali, ni au halali shekhe, haiwe halali. Wallahu a'lam wa a'lam. Tangazaji. Halo.
Naam Sheikh, simu yangu ilikuwa kwenye mute. Naam, shukran. Ndio.
Inshallah. Hivi kama nimejibu ile swali hilo inshallah.
Bila shaka rafiki umenijibu, na msikilizaji kama hakubainikia vizuri anaweza kufahamisha inshallah kwenye text, hamna tatizo.
Barakallahu fik.
Yeah. Basi hebu nifungue line kama kuna swali moja au mawili.
Inshallah.
Line zote ziko wazi inshallah, zote ziko wazi. Naam, ndugu zangu Waislamu ambao tuko kwenye line, kama una swali lolote, Sheikh amekaribisha maswali hivi sasa. Line ziko wazi zote. Line yako ziko wazi. Naam Sheikh, naona watu wamefahamu na naona maswali hakuna, na muda wa magharibi ndio umeshawadia. Kwa hiyo
Inshallah.
tungishi. Naam, kuna swali linakuja, nimesema mapema sana.
Inshallah.
Karibu Krimo, karibu swali lako. Nakaribishwa, line iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh Karorero?
Alhamdulillah, barakallahu fik, jazakallahu khair.
Na swali limoja katika nikiwaza iko katika njia nje ya maudhui yani.
Inshallah Mwenyezi Mungu aniwezeshe inshallah.
Katika ndoa mtu kama anaoa ile watu wanafanyaga kusema eti katika kwitu kurira, ile katika dini inaruhusiwa hairuhusiwi yani?
Naam. Naam. Kwa kuchukura katika dini naweza kusema kwamba haikatazi au yani hairuhusiwi wala haikatazi, kwa sababu ikiwa itakuwa imekatazwa tu pale ambapo itakwenda kinyume na maadili ya Kiislamu, wakianza sijui kucheza kufanya nini vyote, hiyo inakuwa hakuna. Lakini kama kukurura ni bado katika zile kusherekea ndoa na nini, unaona, hiyo hakuna matatizo. Ila kitu kingine kunaingiaga humo ambacho ni ambapo unakuta katika Uislamu ni kitu ambacho ndio hivyo tena, ile kufuata zile sheria za kitandani, kusema sijui cha umma, sijui mgongo wa umma, vitu namna hiyo, hiyo haimo katika Uislamu, kwa sababu ile ni kuleta sherehe, ni kuleta na nini mambo ya kitandani, napo kuyatangazia unakuta sio vizuri. Ama kusema wamekaa chini wamekula wali au sijui wanapeleka zawadi au wanafanya nini, hiyo hapajawa matatizo. Matatizo sio yanakujaga pale kama vitu vingine ni katika ndoa, mtu asijui kuna kitchen party, sijui kuna nini. Hayo ni mambo ambayo hayamo ndani ya dini, Na unakuta yanakuwa kama imepingana kidogo, kwa sababu inakuwa ni sherehe ambayo imetokea kabla ya, unaona. Lakini kama ile kutukurura ni ile ndio ni ile sherehe ya baada ya walima, inaweza kuwa ni katika continuation ya katika walima kuendelea. Unaona hapa wajawa tatizo. Unaona mtu anaweza, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu kusema walima itokee mara moja kwenda, hakuna limitation, Allahu a'lam a'lam. Lakini ile kutukura inakuwa katika kuendeleza kutangaza nini, kutangaza ndoa, ila lazima itizamwe, isivunje maadili na sheria za Uislamu. Wallahu a'lam a'lam.
Lakini hiyo ni katika, sio katika dini kwa sababu hiyo iko katika mila.
Najua sasa sio kwamba kila mila inaweza kupigwa, inaweza kupigwa vita sana. Katika hiyo mila iko katika ile kutangaza ndoa, haiko katika kuweka sherehe kabla ya ndoa. Ikiwa watu watafanya, sio wafanye lazima, sio wafanye nini lazima. Kama mtu anaweza kufanya kuendelea katika ile kutangaza ndoa walima, maana walima ni kutangaza, mtu anaweza kuunga ndoa akafanya hata walima, inawezekana, lakini sunna kufanya walima. Na walima ukufanya useme ni siku ngapi, ni wakati gani, au ni mara ngapi. Umeona hapo inakuwa haiko na watu wanaitaga nani, haiko nani muqayyad, haiko, hakuna takyidi kwa hiyo. Umeona, Allahu a'lam, kwa sababu bado inakuja ni baada ya ndoa, inaweza ikaanguka katika nafasi ya kuendeleza ndoa, isipokuwa ikiwa itakuja katika kuvunja na ni maadili ya Kiislamu, sheria za dini, sijui kucheza ndombolo, sijui wanawake na wanaume nafasi moja, sijui kufanya hiyo, ndio inakuja vibaya. Lakini kama umekaa chini bado wanasherehekea, hakuna tatizo kabisa. Ila Allahu a'la wa a'lam, unaweza mtu anaweza kuwa na dalili ya nyingine ambayo mimi sijui, Allahu a'la wa a'lam. Lakini mimi naona kwamba ikiwa imekuja baada ya ndoa, bado iko katika ile nini, katika ile nani, kutangaza ndoa, ambayo ni jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema lifanyike, basi hiyo itakuwa hakuna tatizo. Ila ukiwa uko na unaona ushahidi, alhamdulillah, itakuwa ni bora sana unisaidie.
Shukran Sheikh Karorero, nimekufahamu kabisa, unashukuriwa.
Barakallahu fik. Ukipata ushahidi mwingine mimi inabidi unisaidie inshallah.
Inshallah.
Jazakallahu khair.
Naam. Laini ziko wazi.
Naam Sheikh.
Naam Sheikh wangu.
Naona ndio tena tumefikia kwenye nani, kwenye tamati yenyewe.
Tumefika kwenye kikomo kabisa.
Inshallah. Inshallah.
Tungemaliza ile.
Basi tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe na yale tumeyapata yalikuwa ya mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane nayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupokelee dua zetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuchungie wazazi wetu na ndugu zetu na jamaa zetu na jirani zetu waliokuwa Burundi inshallah.
Amina rabbi.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani na usalama katika nchi yetu ya Burundi, na Mwenyezi Mungu arahisishe maisha yao, maisha mazuri Burundi inshallah, na aweze kujalia watu wenye kufanya dawa waweze kufanikisha, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie Burundi yote iwe ni nchi ya Kiislamu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, inshallah tena wiki ijayo tena.
Barakallahu fikum.